Kichwa cha habari namna hii kwa kadri Roho Mtakatifu alivyonipa:
Calling upon the name of the Lord.
KULIITIA JINA LA BWANA.
Yes. Calling upon the name of the Lord.
KULIITIA JINA LA BWANA.
Calling upon the name of the Lord.
KULIITIA JINA LA BWANA.
The name of the Lord.
Jina la Bwana.
The name of the Lord.
Jina la Bwana.
Can you say after me, the name of the Lord?
Unaweza kurudia badala yangu, jina la Bwana.
Say jina la Bwana.
Sema the name of the Lord. Hallelujah.
Sikusikii. Jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Jina la Bwana.
KULIITIA JINA LA BWANA.
KULIITIA JINA LA BWANA.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can only call a person whom you know.
Unaweza tu ukamuita mtu ambaye unamjua.
You can only call a person whom you know.
Unaweza tu kumuita mtu unayemjua.
Can you call a person if you don't know his or her name?
Unaweza kumuita mtu ambaye humfahamu jina lake.
Is it easy to call a person whom you don't know?
Ni rahisi kumuita mtu ambaye humfahamu?
I think everybody of us here, we normally call people whom we know, eh?
Nafikiri wengi wetu hapa tunawaita watu tunaowajua, si ndio?
And calling upon the name of the Lord,
Na KULIITIA JINA LA BWANA, unatakiwa umjue Bwana kwanza.
you must know him first. You must know God first.
Unatakiwa umjue Mungu kwanza.
You can find yourself in church and you are singing Jesus,
Unaweza ukawa kanisani na
about Jesus, and nothing is happening.
unaimba kuhusu Yesu na hakuna kinachotokea.
Have you ever seen that?
Umeshawahi kuona hiyo?
Or sometimes you are praying for the sick.
Au wakati mwingine unaomba kwa ajili ya wagonjwa, na unapoomba kwa ajili ya wagonjwa hakuna kinachotokea.
As you pray for the sick, nothing is happening. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because you are calling a person whom you don't know.
Kwa sababu unamuita mtu ambaye humjui.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's the same as singing to a person whom you don't know.
Na ni sawa kabisa na kuimba kwa mtu ambaye humjui.
Sometimes, even in the last days,
Hata wakati uliopita,
in the coming days, I mean,
okay, siku zijazo,
in the last day, the judgment day,
okay, siku ya mwisho ya hukumu,
the judgment day, Jesus will say to some people here,
Yesu atasema kwa watu hapa, sikukujua.
I never knew you. Jesus will say, even if you are in this church today,
Yesu atasema hata kama uko hapa kanisani leo, kwamba sikukujua.
that I never knew you. I never knew you.
Sikukujua.
Even if you used to call my name,
Hata kama ulikuwa ukiliitia jina langu, lakini sikukujua.
but I never knew you. Depart from me.
Ondoka kwangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of us want God to know us?
Wangapi tunataka Mungu atujue?
How many of us want God to know us?
Wangapi tunataka Mungu atujue?
If you want God to know you, you have to know him first.
Kama unataka Mungu akujue, unatakiwa umjue Mungu kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have to know God.
Unatakiwa kumjua Mungu.
If you want to call upon his name, know him first.
Kama unataka kuliitia jina lake, mjue Mungu kwanza.
Know his characters.
Ujue sifa zake.
Know what he wants and know what he don't even want.
Ujue nini anataka na ujue nini ambavyo havitaki.
Hallelujah.
Hallelujah.
God don't only want to see us here hanging around church.
Mungu hataki tu kutuona sisi tukiwa hapa kanisani.
He wants to see us resembling him.
Anataka kutuona sisi tukimfanana yeye.
He wants to see us resembling him.
Anataka kutuona sisi tukimfanana yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the church, which doesn't call upon the name of the Lord, is the dead church.
Na kanisa ambalo haliliitii jina la Bwana ni kanisa lililokufa.
I will repeat.
Nitarudia.
The church which doesn't call the name of the Lord, that church is dead.
Kanisa ambalo haliliitii jina la Bwana, hilo kanisa limekufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our God is the God of relationship.
Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano.
Is the God of relationship.
Ni Mungu wa mahusiano.
How many of you have friends in your house?
Wangapi tuna marafiki nyumbani?
Do you talk to your friends?
Unaongea na marafiki zako?
Do you talk to them?
Unaongea nao?
And do you make phone calls when you want to talk to them?
Unawapigia simu unapotaka kuongea nao?
What about your God?
Je, kuhusu Mungu wako?
What about your God?
Je, kuhusu Mungu wako?
What about God?
Vipi kuhusu Mungu?
The one you say you are worshiping him.
Yule ambaye unasema unamwabudu.
Are you really calling upon the name of the Lord?
Kweli unaliitia jina lake?
Let me tell you something here before I read the scriptures.
Ngoja nikwambie kitu kabla hatujasoma maandiko.
Do you know why things are the way they are nowadays?
Unajua kwa nini vitu viko namna vilivyo siku hizi?
Do you know why sometimes you are getting even sick?
Unajua kwa nini wakati mwingine unaumwa?
Sometimes you even find yourself you are poor.
Wakati mwingine unajikuta tu uko maskini.
Or sometimes you just find yourself in the midst of a lot of problems.
Wakati mwingine unajikuta uko katikati ya matatizo mengi.
The problem is not the problem itself.
Tatizo sio tatizo lenyewe.
The problem is you.
Tatizo ni wewe.
When a Christian is quiet,
Mkristo anapokuwa kimya, Mkristo anapokuwa kimya, shetani anaweza akafanya chochote.
when a Christian is quiet, the devil can do anything. But when a Christian speaks a word, things are changing in the mighty name of Jesus.
Lakini Mkristo anapolisema neno, mambo yanabadilika katika jina la Yesu.
When a Christian speaks a word,
Mkristo anaposema neno, vitu vinabadilika.
things are changing. When you find things are not going the way you want them to go,
Unapoona mambo hayaendi unavyotaka yaende, liitie jina la Bwana.
call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord.
Liitie jina la Bwana.
If you find things are not working,
Kama unaona vitu haviendi, liitie jina la Bwana.
call upon the name of the Lord. Church, if you want to be saved, we have to call upon the name of the Lord.
Kanisa, kama unataka kuokolewa, tunatakiwa kuliitia jina la Bwana.
We have to call upon the name of the Lord.
Tunatakiwa kuliitia jina la Bwana.
Christians are not supposed to cry only.
Wakristo hawatakiwi tu kulia peke yake.
We cry when we are calling upon the name of the Lord.
Tunalia tunapoliitia jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
One of the things which I do in church,
Kitu ambacho nakifanya kanisani, mimi ni muombaji wa wanawake.
I'm a prayerful woman. Hallelujah.
Haleluya.
One of the things which I do is prayer.
Kitu ambacho ninakifanya ni kuomba.
Prayer.
Kuomba.
Prayer is my life.
Maombi ni maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You can speak a lot of words,
Unaweza kuongea maneno mengi,
but I don't know how to speak a lot.
lakini sijui kuongea sana.
But I pray.
Lakini ninaomba.
A prayerful woman.
Maombi ya mwanamke.
A prayerful woman is a dangerous one.
Maombi ya mwanamke ni maombi ya hatari sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Mwanamke mwombaji or a person who prays ni mtu hatari.
Haleluya. Mtu yoyote ambaye anaomba. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sorry, my interpreter, I will just mix the language.
Hallelujah.
I go to Kiswahili, then I'm coming back to English, and we are fine.
Hallelujah.
Hallelujah.
No, no problem.
Let me speak this in Kiswahili.
Hallelujah.
Hallelujah. A person, mtu anayeomba ni mtu mmoja hatari sana kuliko mtu anayeongea maneno mengi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo atakayekaa kimya, vitu vitabaki kama vilivyo. Hallelujah. Kanisa litakalobaki kimya, vitu huwa havibadiliki katika jina la Yesu ali hai. Sema neno, usikae kimya. Liitie jina la Bwana.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
I have few things to talk about today.
Nina vitu vichache tu vya kuviongelea leo.
One of the things,
Moja ya vitu hivyo, kama unaandika,
if you are writing, one, you can call a person whom you know. Hallelujah.
andika, unaweza tu kumuita mtu unayemfahamu.
Yes. Number two,
Namba 2,
you can call a person who knows you.
unaweza kumuita mtu ambaye anakujua.
That person, before you call him or her,
Huyo mtu kabla hujamuita
he has to know you.
anatakiwa awe anakujua.
You have to have a relationship together.
Mnatakiwa muwe na mahusiano pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are calling God,
Kama unamuita Mungu,
do you know how many religions we have today, nowadays?
unajua tuna dini ngapi siku hizi?
Nowadays, how many religions do we have?
Tuna dini ngapi siku hizi?
One of it is Christianity.
Mojawapo ni Ukristo.
The second one is what?
Nyingine ni nini?
Who can tell me the religions we have?
Nani anaweza kuniambia dini nyingine ambayo tunayo?
The dini we have.
Dini ambazo tunazo.
People, we only have no one, Christianity only.
Tunajua tu Ukristo. Dini gani nyingine tunayo?
The second one, Muslim, eh? The third,
Ya tatu?
what? Buddha. Yes, Buddha. And the fourth, Judaism.
Ya nne? Uyahudi.
And the second, another one,
Na nyingine?
we have Shinto, eh? People in China, they have Shinto, I think.
Okay.
And also other they have, we call it Freemason, eh? Is it a religion or Satanist?
Na Freemason ni dini au ni ushetani?
But they call themselves, they even have churches.
Lakini wanayo makanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
But us, we are Christians.
Lakini sisi ni Wakristo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
In Christianity, we have a lot of denominations.
Na kwenye Ukristo tuna madhehebu mengi sana.
We have a lot of denominations.
Tuna madhehebu mengi sana.
Do you know on Sundays,
Unajua Jumapili,
as I'm standing here, I'm preaching,
Ninasimama hapa ninahubiri,
even somewhere else, they are preaching the same as I do.
na hata sehemu nyingine pia wanahubiri kama mimi ninavyofanya,
They even call the name of the Lord.
na wanaliitia jina la Bwana,
But nothing is happening.
lakini hakuna kinachotokea.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Judaism, they call Jesus every day, but nothing is happening.
Wayahudi wanamwita Bwana kila siku, lakini hakuna kinachotokea.
If you go to some places today, people are crying. People are, they call upon the name of the Lord.
Ukienda sehemu nyingine unakuta watu wanalia wakiliitia jina la Bwana, lakini hakuna kinachotokea.
But nothing is happening. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Have you ever read a scripture? It says, everyone who call upon the name of the Lord should left evils.
Umeshasoma maandiko kwamba kila alitiaye jina la Bwana na uache uovu?
Have you ever read that scripture?
Umeshasoma hilo andiko?
Have you ever read that scripture?
Umeshasoma hilo andiko?
Before you call upon the name of the Lord, left the evils.
Kabla hujaliitia jina la Bwana, acha uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God doesn't hear evils.
Kwa sababu Mungu hasikii uovu.
God does not hear sinners.
Mungu hawasikii wenye dhambi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So you can call upon the name of the Lord and nothing happens.
Kwa hiyo unaweza ukalitia jina la Bwana na kitu kisitokee.
And someone can come before
Na mtu mwingine anaweza akaja na akalitia jina hilo hilo na vitu vikatokea.
and call upon the same name and something is happening. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Those people know God and God knows them.
Hao watu wanamjua Mungu na Mungu anawajua.
God doesn't know the, I'm sorry, choir singers. God doesn't recognize choir singers.
Okay, mtanisamea wanakwaya. Mungu hawatambui wanakwaya.
He recognized the choir singers who recognize him.
Anawatambua wanakwaya ambao hao wanakwaya wanamtambua Mungu pia.
God knows the choir singers
Mungu anawajua wanakwaya
who even they even kneel down to pray sometimes.
ambao wanapiga magoti kuomba wakati mwingine,
Even in the absence of other people in church.
ambao hata kwenye wakiwa mbali na watu walioko kanisani
They are the same Christians.
ni Wakristo wale wale.
Hallelujah.
Haleluya.
Christians, I'm here to tell you that
Wakristo, niko hapa kuambia
calling upon the name of the Lord itself
KULIITIA jina la Bwana peke yake bila kumjua Bwana ni kupoteza muda.
without knowing him is the wastage of time. Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to another point.
Tuende kwenye pointi nyingine.
What happens when you call upon the name of the Lord?
Nini kinatokea ukilitia jina la Bwana?
What happens when you call upon the name of the Lord?
Nini kinatokea unapolitia jina la Bwana?
Number one, heaven comes down.
Kitu cha kwanza, mbingu zinashuka.
Heavens comes down.
Mbingu zinashuka.
Heavens comes down.
Mbingu zinashuka.
I will talk, I mean, I will call, I will mention them and then we go to scriptures.
Nitataja alafu tutaenda kwenye maandiko.
Number two, realms change.
Namba 2, ulimwengu wa roho unabadilika.
Realms change.
Ulimwengu wa roho unabadilika.
Number three, the impossibles are becoming possible.
Namba 3, yasiyowezekana yanawezekana.
And another thing, there is salvation when we call upon his name.
Na kitu kingine, kuna wokovu tunapolitia jina la Bwana.
And number last,
Na namba ya mwisho,
we are changed when we meet him.
tunabadilishwa tunapokutana naye.
Have you read them all?
Umeshaandika hayo yote?
Because I'm mentioning them, then I will explain some of them, then we go to pray.
Kwa sababu ninataja alafu nitaelezea baadhi yao kisha tutaomba.
Okay.
Namba 2.
Realms change.
Ulimwengu wa roho unabadilika.
The fourth, there is salvation when you call upon his name.
Namba 4, kuna wokovu unapolitia jina la Bwana.
And the last one, we are changed when we meet him.
Na cha mwisho, tunabadilishwa tunapokutana naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you ever heard a prayer? I think it's in Matthew. It says, Our Father who art in heaven.
Umeshasikia ile sala kwenye kitabu cha Mathayo inasema Baba yetu uliye mbinguni.
How many knows that?
Wangapi tunaifahamu?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Uje.
Ufalme wako, ufalme wako.
Uje. Uje.
So when a Christian pray
Kwa hiyo Mkristo anapoomba
and calling upon the name of the Lord, he invites the heavens to come down.
na analiitia jina la Bwana, anazialika mbingu kushuka.
Can God come down and sit on your sickness?
Mungu anaweza akaja na kukaa kwenye magonjwa yako?
No. In the presence of God, there is no sickness.
Hawezi. Kwenye uwepo wa Mungu hakuna magonjwa.
In the presence of God, there is no, we say maonezi in Kiswahili, I don't know in English.
Okay, kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaposhuka hakuna operations.
Yes, there is no oppressions.
Yeah.
Thank you.
Hakuna maonezi Mungu akishuka.
Hallelujah. The impossibles are becoming possible. Let's read the scripture.
Yasiyowezekana yanawezekana. Tusome maandiko.
We read at Luke
Tutasoma kitabu cha Luka
11:16.
sura ya 11 mstari wa 16, samahani.
7, 11, 16. 7, 11, 16.
Okay. Ni Luka sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 16. Luka sura ya 7 11 mpaka 16.
Before we read that,
Na kabla hatujasoma hapo,
I want to talk about changing of the realms.
ninataka niongelee kuhusu kubadilika kwa ulimwengu wa roho.
Say changing of the realms.
Sema kubadilika kwa ulimwengu wa roho.
Changing of the realms.
Kubadilika kwa ulimwengu wa roho.
Okay, when we call upon the name of the Lord,
Tunapoliitia jina la Bwana kwenye maombi, mwambie jirani yako kwenye maombi, kwenye maombi.
in prayer, tell your neighbor, in prayer, in prayer. Some of them are not talking here. In prayer.
Wengine kwenye maombi, mwambie jirani yako.
Christian nowadays, they hate prayer.
Wakristo siku hizi wanachukia maombi.
They hate prayer.
Wanachukia maombi.
And that is not a good spirit.
Na hiyo sio roho nzuri.
Youth.
Vijana, vijana, nyosha mkono wako namna hii.
Youth. Youth, raise your hand like this. Pray.
Omba.
The spirit of adultery.
Roho ya uzinzi.
You can't even just say to it, just leave me.
Huwezi tu kuiambia kwamba niachie
We pray until we pray again.
mpaka tutakapoomba na kuomba tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you want things to go like business or anything, they don't only move, they move when you pray.
Ukitaka vitu viende, haviendi tu mpaka utakapoomba.
Say prayer.
Sema maombi.
Prayer.
Maombi.
Prayer.
Maombi.
Prayer.
Maombi.
I love women who pray.
Ninapenda wanawake waombaji.
I love men who pray.
Ninapenda wanaume wanaoomba.
I love men who they can even cry in prayer.
Ninapenda wanaume ambao wanalia kabisa kwenye maombi.
Listen, speak to it very loud. I want them to hear.
Okay.
I love men who even cry when they pray.
Ninapenda wanaume wanaolia wakiwa wanaomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
In prayer, there is nobody's there, anakuwa ni mkakamavu. In prayer tunakuwa wote mbele za Mungu tukihitaji msaada.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naposema change of the realms, I mean in prayer.
Ninapoongelea kubadilika kwa ulimwengu wa roho, namaanisha kwenye maombi.
People, the only weapon we have to fight the devil is prayer.
Silaha pekee tulionayo ya kumshinda shetani ni maombi.
Prayer.
Maombi.
Prayer in the word of God.
Maombi kwenye neno la Mungu.
Hallelujah.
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 Even Jesus said, when you pray, pray like this.
Hata Yesu alisema mnapoomba ombeni namna hii.
Ina maana we have to pray almost every day.
Inamaanisha tunatakiwa kuomba kila siku.
In Luke it says,
Kwenye Luka anasema
we are ought to pray without giving up.
tunatakiwa kuomba pasipo kukata tamaa.
In Luke 17, I think verse 1.
Kwenye Luka 17 na ule mstari wa kwanza nafikiri.
Hallelujah.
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 Things happen in the spirit
Vitu vinatokea kwenye roho
and then they come to reality.
na kisha vinakuja kwenye uhalisia.
How many of you you had a dream?
Wangapi kati yetu ulishawahi kuwa na ndoto?
You had a dream in the night.
Uliota, namaanisha usiku, na kisha ikatokea.
And then it happens. How many of you?
Wangapi?
How many of you? I want to see you.
Wangapi nataka niwaone?
Do you know why you had a dream?
Unajua kwa nini uliota?
Because God wanted you to fight
Kwa sababu Mungu alikutaka wewe upambane.
on your knees.
Upambane katika maombi.
Hallelujah.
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 There is no Dangote to help you.
Sorry.
There is no Dangote to help you.
Okay, hakuna Dangote wa kukusaidia.
There is no Bakhresa to come and lift you up.
Hakuna Bakhresa atakayekuja na kukuinua.
Only your knees can lift you up in the mighty name of Jesus.
Ni magoti yako tu, ni magoti yako tu yanaweza kukuinua.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't wait for msaada from people.
Usisubiri msaada kutoka kwa watu wengine.
Wait for msaada in prayer when you're walking.
Subiri msaada kwenye maombi unapokuwa ukiomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer. Say prayer.
Maombi, sema maombi.
Prayer.
Maombi.
Kuna watu siwasikii. Prayer.
Maombi.
Vijana siwasikii kabisa. Prayer.
Maombi.
You know what? One day,
Unajua siku moja
I was in, I think, my O-level education.
nilipokuwa kwenye elimu yangu ya sekondari,
Our mwenyekiti,
okay, mwenyekiti wetu alisema
he said, today we are going to pray for 40 minutes.
leo tutaenda kuomba kwa dakika 40.
I was looking, where is the door? So I can go out.
Nilikuwa nikiangalia mlango uko wapi nitoke.
Because only for 2 minutes I've prayed everything.
Kwa sababu kwa dakika 2 tu niliomba na kumaliza kila kitu.
Mimi naonaga kwa dakika 2 nilikuwa nikiomba. Nimeshataja kila kitu. Baba, katika jina la Yesu, saidia masomo, saidia mama, saidia baba, saidia ule ugonjwa utoke. Nipe ada, nipe shule, nipe sijui hivi hivi. Yaani dakika 2 I'm done. Akasema dakika 40 afu milango ikafungwa. Lakini aliposema tu tuombe kwa dakika 40, nilikuwa natafuta mlango hivi uko wapi? Ikiwezekana niende, kwa sababu I don't have things to pray in 40 minutes. Praise God.
Hallelujah.
Lakini kwa sasa I can even pray for 4 hours.
Okay, hallelujah.
Hallelujah. I can even pray for 4 hours and then it's not enough.
Hallelujah. Ninaweza kuomba hata masaa 4 sasa na inaweza isitoshe pia.
And you just say amen, you say amen and you just look behind like, ingekuwa naweza ningelala hata hapa hapa kanisani.
Okay, na wakati mwingine tunahitimisha maombi nasema amina, lakini naangalia kama kuna sehemu naweza nipate nilale kanisani.
Sometime in our church we even fast for 70 days.
Na wakati mwingine kanisani kwetu tunaweza tukafunga hata kwa siku 70 na hazitoshi.
70. And then it's not enough. Hallelujah.
Hallelujah.
But now, what I like about prayer,
Ninachopenda kuhusu maombi,
you can't touch me in the spirit.
huwezi kunigusa katika roho.
You can't touch me in the spirit.
Huwezi kunigusa katika roho.
Hallelujah. We are protected when we pray.
Hallelujah. Tunalindwa tunapoomba.
Our things are protected when we pray.
Vitu vyetu vinalindwa tunapoomba.
Even if we have problems, but they are solved in the spirit when we pray.
Hata kama tuna matatizo, lakini yanasuluhishwa katika roho pale tunapoomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Have the spirit of prayer in the mighty name of Jesus.
Uwe na roho ya maombi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
One of the things I love to talk and to tell people is prayer.
Kitu ambacho ninapenda kuongelea na kuambia watu ni maombi.
Don't sit quiet.
Usikae kimya.
When you sit quiet, the devil is very happy.
Unapokaa kimya shetani anafurahi sana.
But when you pray, realms are changing.
Lakini unapoomba ulimwengu wa roho unabadilika.
Realms are changing.
Ulimwengu wa roho unabadilika.
Realms are changing.
Ulimwengu wa roho unabadilika.
Even when you are supposed to die, you will never die in the mighty name of Jesus.
Hata kama ulitakiwa kufa, hautakufa katika jina la Yesu.
You will never die in the mighty name of Jesus.
Hautakufa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Women, pray.
Wanawake ombeni.
Pray for your marriage.
Ombea kwa ndoa zako.
Pray for your children.
Ombea watoto wako.
Your prayers are investments.
Maombi yako ni hazina.
Hallelujah.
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 In Luke 7:11, 16, we are finishing up there.
Okay, tunamalizia hapo. Tusome hiyo Luka sura ya 7:11 mpaka 16.
I love. Can we read in Kiswahili? Then I can just preach.
Okay, nitasoma. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Can you please listen very careful?
Hallelujah. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anayechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is the story about a woman.
Hii ni story ya mwanamke.
I think this woman was the widow
Na nafikiri huyu mwanamke alikuwa mjane.
with only one child, a son.
Alikuwa tu na mtoto mmoja, Wa kiume, na kisha yule kijana alifariki.
And then that son died. And before the son died, the husband died.
Na kabla kijana hajafariki, mume wake alifariki kwanza.
So that woman,
Kwa hiyo yule mwanamke
when she lost her son,
alipompoteza sasa kijana wake,
she didn't have anything.
hakuwa na kitu kingine chochote.
Anything, say anything.
Sema kitu chochote.
But meeting Jesus, when they were going for burial,
Lakini alipokutana na Yesu, walipokuwa wakienda kwenye mazishi,
changed everything.
Yesu alibadilisha kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
People were going to bury the son.
Watu walikuwa wanaenda kumzika yule kijana.
They didn't even want to stop.
Hawakutaka hata kusimama.
To even say maybe something can be done.
Na kusema labda hata kabla kuna kitu kinaweza kikafanyika.
They were just happy to, they only wanted to go and bury.
Walikuwa tu wanataka waende wazike, na baada ya kuzika warudi wale chakula.
After burying, they will come back and eat. Do you know that msibani many times after burial is eating, eh?
Unajua misibani mara nyingi baada ya kuzika tunakula.
So people will be like, hey, we have to bury very fast so we can go and eat.
Kwa hiyo watu walikuwa wakisema tuzike haraka ili turudi tule.